Kisa Media, pamoja tunaangaza.
Nimekuja kujiandikisha kadi ya mpiga kura, maana ni haki yangu na nimehamasika kwa sababu ni mojawapo ya haki yangu kujiandikisha kadi ya mpiga. Itanisaidia kuchagua kiongozi bora, itanisaidia kuna vitu vingine binafsi kama kutafuta namba ya NIDA na kuna vingine vingi sana ambavyo vinaweza ikanisaidia hiyo. Ninawashauri ambao hawajaja kujisajili waje kwa wingi, maana ni haki, ni muhimu kwa sasa.
Ni sisi bado tutaendelea kuwahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi ili kuja kutumia hii haki yao ya kimsingi. Sehemu pekee ambayo itakupa haki ya kwenda kupiga kura ni pale utakapotumia haki yako ya kuja kujiandikisha. Sasa watu wasije wakakaa majumbani, vijiweni huko wakawa wanapiga stori, wakaacha huu muda ukapita, halafu zoezi la kwenda kupiga kura litakapofika wakabaki kuwa wanalaumu na kusema kwamba kwa nini amechaguliwa fulani, lakini kumbe wewe hukutumia haki yako ya kikatiba ya kuja kujiandikisha na baadaye uende ukapige kura. Kwa rai yangu mimi, kwa shemeji zangu Wasukuma hawa, na mimi nitaendelea kuwahamasisha kwa njia tofauti tofauti wajitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha. Siku tulizonazo ni hizo zilizotengwa leo tarehe 4 mpaka tarehe 10 ya mwezi huu wa 9, wajitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha, lakini pia wawe na vitambulisho, kwa sababu mbali ya kuwa tu unaenda kupiga kura, lakini kuwa na kitambulisho pia ni advantage nyingine ambayo unakuwa nayo, badala ya kuwa wewe unajitambulisha kama Mtanzania lakini kitambulisho cha kupigia kura huna, cha NIDA huna, huna kitambulisho chochote.
Ya hali ya uandikishaji mpaka sasa vituo vyetu vyote 122 vimeshafunguliwa na uandikishaji unaendelea kwa madhumuni ya kutoa kadi mpya, lakini na kuboresha taarifa za wapiga kura. Kwa hiyo hali inakwenda vizuri. Mimi wito wangu mkubwa kwa wananchi wa jimbo hili la Bariadi ni kuwaomba wajitokeze kwa wingi. Wale wenye matatizo au wenye changamoto za taarifa zao wajitokeze kuja kuboresha taarifa zao, lakini na wale ambao umri wao unawaruhusu lakini bahati mbaya hawana kadi waje wajiandikishe ili waweze kupata kadi mpya na hatimaye wawezeshe kupiga kura kwenye uchaguzi wa mwakani.
Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wetu wa Simiyu, kwanza waje kujiandikisha kwa wingi, lakini wale wa kuboresha taarifa waje waboreshe taarifa, kwa sababu zoezi linaanza leo tarehe 4 mpaka tarehe 10, ni muda wa siku 7 pekee. Kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na wilaya zote, halmashauri zote, waende wajitokeze kwenye vituo vyao ambavyo vipo katika maeneo yao kuhakikisha wanakwenda kujiandikisha, waweze kutimiza wajibu wao wa msingi, wajibu wa kikatiba kama serikali ambavyo imeelekeza wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tunatamani mkoa wetu wa Simiyu ukawe mkoa wa kinara na wananchi wetu ni wasikivu. Ni imani yangu tangu matangazo yameanza kutolewa na leo mimi kama mkuu wa mkoa nimefungua zoezi hili, lakini wapo viongozi wengine na wananchi wengine wengi katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wetu wanajiandikisha kwa wingi. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa wale wote ambao hawana taarifa wahakikishe wanafika kuboresha taarifa, lakini waliofikisha umri wa miaka 18 wajitokeze kwenda kujiandikisha. Moja, watapata faida nyingi. Moja, watachagua viongozi, lakini pili, watapata kadi hii ya mpiga kura ambayo unaiona hapa. Kadi hii mimi nimeipata ndani, ni zoezi la dakika 2 tu unapata kadi yako, na hizi kadi zina matumizi mengi, wengi tunafahamu. Ili uwe Mtanzania lazima uwe na kadi ya mpiga kura, uwe na kitambulisho cha NIDA, lakini unatimiza wajibu wako wa kikatiba. Kwa hiyo wananchi wa Simiyu tujitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zetu ili tuweze kupata haki ya msingi ya kupiga kura. Ujanja ni kujiandikisha.
Kwa habari za ukweli na uhakika, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Kisa Media, pamoja tunaangaza.